Wema.
Ya, mimi niko poa.
Hii tunavuka.
Hii hawavuki.
Ndo naelekea huko.
Hii hawavuki.
Masaa machache, dakika chache, sekunde chache.
Sikiliza kitu kimoja. Yamebaki masaa sasa hivi. Sasa hivi saa 6 sio? Saa 6 sio saa 7, saa 6 nadhani saa 6. Yamebaki masaa 4 tu. Watekeleze. Hii hatuvuki. Hatuvuki.
Wakati wamezamilia kabisa kufanya ubaya ubwela.
Sikiliza. Ukishaona ndugu yako umemuuguza, daktari anakwambia kabisa sindano, tukipiga sindano dawa haiendi. Mgonjwa anakwambia nitie mashehe na mapadre, jue biashara imeisha hiyo. Biashara imeisha. Mimi nawaambia tena
Unataka kusema kumwalika
ngoja nikwambie. Kwa nini nakwambia biashara imeisha?
Kwa nini?
So ameweka viingilio leo. Ile ni grupu la lambilambi. Nisikilize vizuri mimi Uchebe. Ile ni grupu la lambilambi.
Sio umenunua tiketi.
Sikiliza, ni grupu la lambilambi. Kwa hiyo yeyote aliyenunua tiketi leo amechangia lambilambi ya msiba huu.
Mtu anaenda kuzikwa pale.
Nisikilize vizuri mimi Uchebe nakwambia. Kama kuna mtu anabisha, kama kuna mtu anabisha saa 12 ikifika aje pale dukani kwangu kwenye duka la simu. Umenielewa? Na uwezo kumpa hata zawadi. Nawaambieni Simba hawajauza tiketi, wamechangisha fedha za lambilambi. Shehe mapadre wamehusika kusoma misa. Jamani, wasifa wa marehemu leo unasomwa.
Hebu irudie tena hiyo.
Mimi nakwambieje? Simba leo hawajauza tiketi, wamechangisha fedha za lambilambi. Mashehe na wachungaji wamesoma misa.
Ndio maana wamealikwa.
Ndio maana ameenda kusoma misa.
Ndio kazi yao.
Nisikilize vizuri mimi Uchebe Yanga.
Ndio kazi yao hiyo.
Mimi nakwambia mgonjwa ameshafika mwisho. Umenielewa? Dawa haiendi. Umenielewa? Kilichobaki yeye ni kuombewa kwamba ile Zaburi ya ngapi tumuombee ndugu yetu apumzike kwa amani. Umenielewa? Sisi Yanga tulishacheza. Tumecheza robo finali. Ulisikia habari ya mashehe na mapadre?
Hapana.
Tulicheza nusu finali. Ulisikia habari ya mashehe na mapadre?
Hapana.
Tulikacheza finali yenyewe. Ulisikia hizo habari?
Hapana.
Umenielewa? Sasa leo ni siku rasmi ya misa. Ndugu zetu wameandaa grupu. Mimi napenda nihamasishe Watanzania. Hii lambilambi iliyoandaliwa na ndugu zetu wa Simba, tusiwe nyuma kama Watanzania, tuwasupport.
Hivi kile kilichotokea jana Waarabu mpaka kubadilisha njia, ni kwaje pale?
Wewe sikiliza, nani asiyejua kwamba timu inayoongoza kwa uchawi Tanzania ni Simba?
Sijui.
Nani ambaye hajui?
Wengi hawajui.
Ngoja, nataka nikwambie. Walienda South Africa kucheza na Kaizer Chiefs. So walionyesha ndani ya pitch, wakasahau kama kuna viala zinaona, kuna kamera zinaona, wakaonyesha anachoma moto pale. So nakumbuka bado wakakandwa. Haikutosha, wamesafiri kwenda nje, wanaambiwa vifaa vimezuiliwa airport vya michezo. Toka lini vifaa vya michezo vikazuiliwa airport? Toka lini?
Sio mchezo.
Umenielewa? Walipeleka vile vifaa vya kuchezea mechi, tunaita vya kitaalamu, wakasema nazi zenye michoro zinabaki airport, wachezaji na vifaa vyenu vya michezo nendeni navyo uwanjani. Umenielewa? Sasa leo, jana wakamwaga pa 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 pa. Al Masry ni ndugu zetu, ni watu wa mpira, tukaambia msipite, wameshaweka hapo, mtakuwa mazoazoa nyie.
Kainama kaangalia.
Ala, mapema mapema. Na tena wamefanya huo mchezo, wamefeli. Al Masry tulivyosanua, uliona zile clip, wamerudishwa, wamepita kwingine, game iko pale pale. Lakini haitoshi, umemwona aliyekamatwa kwenye kamera ameenda kuonga marefari.
Mbona sijui hiyo ipi hiyo?
Imefika sisi wazee wa kudukua. Mmemwona aliyekamatwa na Al Masry wameshaandika barua CAF.
Nani huyo?
Umemwona aliyekamatwa kwenye CCTV kamera akienda kuwaonga marefari?
Mimi sijamuona. Sijaona. Sijaona.
Mimi nawapa za ndani. Kuna mshabiki, so siseme kiongozi, sijui ni mwanachama, sijui ni shabiki, sijui nitumie lugha gani nzuri. Amekamatwa. Umenielewa? Amekamatwa na Al Masry wameandika taarifa kuitumia kafu. Umenielewa? Ndugu zetu, hali ni mbaya.
Zenu.
Hali
Baya bwana wanafanyika tu.
baba, walienda Misri wameruka makilikili. Wameacha kucheza mpira. Wenzao walicheza mpira wakakongoa ngapi? Waliocheza mpira waliwapiga ngapi? Walioruka makilikili. Walioruka makilikili. Hiyo.
Sikiliza wewe.
Haya, wamerudi. Umeelewa?
Kuelewa?
Wanarudi sasa hapa nyumbani ambapo wamesema
Toki mtu.
nani?
Al Masry achomoki.
Ngoja nikukumbushe. Unamjua Udu Songo?
Songo nampata wewe.
Unamjua Jwaneng Galaxy?
Nampata.
Alimtolea wapi huyu?
Hapo tupe kodi sasa.
Alimtolea wapi?
Ndio tuambie wewe.
Al Masry mara ya kwanza yeye anamtoa huyu Simba. Hii shirikisho 2018 alimtolea wapi? Msituonye si wa Tanzania tujui mpira. Tarehe 7 Machi 2018 Simba salitolewa na Al Masry hapa.
Alitolewa hapa.
Silikuwa 2-2. Sasa nani ambaye hajui? Wakaenda marudiano kule Machi 18, Simba salitoka bila bila. Leo ameenda kule mabadilishana. Kaenda kule ameenda kuchezea. Anarudi hapa. Ile ni kapeti safi lala.
Lakini wamejipanga pia leo hii lazima mtu afe.
Wewe sikiliza, tusidanganyane. Hizo rekodi unampa nani?
Ndio leo naiweka.
Niambie leo Simba. Niambie game gani Simba alicheza ya kimaamuzi? Game gani Simba alicheza ya kimaamuzi na akafuzu kupitia Benjamin Mkapa?
Zipo nyingi. Muda mrefu.
Ngoja niambie game hiyo.
Kitambo hiyo.
Ngoja, game gani alicheza?
Hebu tukumbushe.
Niambie ni. Ngoja. Simba hajawahi cheza game ya kimaamuzi na akafuzu. Umenielewa? Kwa hiyo leo msishangae kifo chake. Umenielewa? Wewe kama una hoja njoo. Kama una hoja njoo. Mimi napasua pasua. Njoo.
Pasua.
Njoo kama una hoja. Njoo kama una hoja.
Twende.
Niambieni. Mimi sio napika tu data. Njoo hapa. Umesikia mdogo wangu? Sio blaza yangu nikuite. Blaza, hujawahi cheza game ya kimaamuzi na ukashinda.